Tips ambapo pia birthday ya Gigy Money, Gigi Mahela inafanyika bana. Moja kati ya mastaa pia wanafika sasa hivi, namuona mshikaji wetu WHOZU ameweza kufika hapa, yuko na washikaji zake na tagi lake la Too Much Money. Baba inakuwaje?
Nakwaje?
Uko fresh eh?
Mnyama.
Sasa hivi umekuonekana kama una nawiri fulani hivi, ni pale ambapo pia WHOZU sasa hivi yuko single ama?
Amna, natania bana. Jose ni mtu wa utani, tunataniana sana. So tunataniana, kaamua kunitania tu.
Kwenye tuzo tulipiga story na wewe tukakuuliza swali ukasema kuna utaratibu kidogo wewe na mwenza wako, mzazi mwenzako Tunda, ukasema huwa mna utaratibu kwamba mkitaka kutrend huwa mnaachana. Ni kwamba mmeachana ili mtrendi?
Sasa mimi sijibu maswali ambayo yanarudiwa. Hebu niulize swali ambalo
No, tumeona mapicha picha, tumemwona
alafu narudia swali. Sasa nitajibu kitu ambacho nimekijibu kule. Hebu niulize kama unataka kuuliza na baby mama, uliza sasa swali la sasa hivi.
Mmeachana na Tunda.
Eh?
Mmeachana na Tunda.
Mimi natunda. Swali ni kwamba
Mmeachana na Tunda au bado mko pamoja?
hebu tuongelee swala la birthday.
Tumeona clip nyingi sana, mara uko na Wemasepetu, mara kuna clip zingine mmeonekana mko kitandani na mrembo mwingine, watu
Kuna nyingine na post nipo na kina Uwoya kina nani. Kwa ni clip tu.
Na zile picha, amini zile clip ambazo pia zinamuonyesha Tunda.
Na Hamisa Mobetto. Hamisa si yupo ndani?
Eh?
Hebu usimnanilii sana ati ni mama watoto wangu na ninamheshimu na ananiheshimu pia. Kwa hiyo tusitafute sababu ya kuanza kuongea kwa sababu ya mzazi mwenzangu na hahusiki kwenye maeneo kama haya. Na msimuhusishe, na sidhani kama hata yeye mwenyewe akisikia atapenda. Unajua? Namheshimu na yeye pia ananiheshimu. Kwa hiyo tunaheshimiana kama wazazi.
You guys mko sawa, lakini
Yeah, we are okay. We are okay yani. Ndio maana mtoto wetu ananenepa, anakuwa mzuri. It's good yani. Baba na mama, it's okay.
sehemu za bata kama hizi WHOZU mara nyingi unakujaga mwenyewe na geng yako, lakini sijawahi kukuona umekuja na baby mama hata mara moja.
Blessing, ngoja tukaenjoy. Baby mama anatokeaga huku huku, nampatiaga hapa hapa.
Eh?
Okay, labda watu walikuwa na wasiwasi kuhusiana na ukaribu wako sasa hivi na baby mama wako
Baby mama nampatia hapa.
Huko tuna move WHOZU, sio mbaya.
kama before ama kuna tofauti kidogo?
Sijakuelewa, njoo come come. No?
Au labda sasa hivi watu wana wasiwasi kutokana na ukaribu wako na baby mama wako sasa hivi upoje? Ni kama before mlivyokuwa ama kuna utofauti kidogo hapo kati?
Hamna utofauti, yani we are okay. We are family. Yule ni mzazi mwenzangu na mimi pia ni, unajua sisi tayari tushashare damu na tuna mtoto. Kwa hiyo na tumekuwa kiakili. Kwa hiyo we are okay kwa kila kitu. Niwaambie tu hivyo, yani nyie mnajaribu kuchimba nianze kuongea uongo na yeye mpate story, lakini jibu langu ni moja tu, we are okay as a family. Mimi ni baba, yule ni mama.
Huwa umii kuona zile clip labda na kiss na mwanaume mwingine.
No, no, no. Maswali yako, I'm okay.
Okay, moja ya changamoto ambayo
Tunaamini mitandao inahifadhi video kwa muda mrefu eh? And then una mtoto labda zile clip.
That's why I'm saying, nasema kwamba we are okay. Au sio bana? We are okay, we are family. Wazazi tunaheshimiana, tunamlea mtoto, mtoto anakuwa, yeye mwenyewe yuko sawa, mimi niko sawa, I'm okay.
Kwa hiyo hapo mzee wangu bwana, tuwenzetu ndani birthday ni huku ni huku.
Naomba mimi nimuulize maswali, naomba mimi nimuoji.
Eh?
Naomba mimi nimuoji. Nataka nimuoji, nataka nimuoji WHOZU.
Unamhoji hivi?
Nataka nifanye interview leo.
Hapo hapo.
Ngoja, ngoja kwanza. Mimi nimebobea.
Sasa sikiza.
Ngoja kwanza WHOZU, sikiliza, nisikilize WHOZU. Mimi wananchi tunataka kujua WHOZU. Eh?
Director anamuhoji jamani, msanii.
Tunaona clip zinatambaa WHOZU na WHOZU sasa hivi mbona mmekuwa mnyamwezi? Tupe siri ya mafanikio yako ni nini ndugu yetu? Mara Snapchat upumui WHOZU kila saa. Manyimbo ya mbele.
Clip gani sasa mtangazaji?
Tu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tupe siri ya mafanikio yako kwanza.
Siri ya mafanikio ni Mungu tu.
Au kuwa single kaka.
Bana director anahoji bana, WHOZU anaingia hapa Tips kwa ajili ya birthday party ya Gigy Money, au sio? Director Jose anapiga story na WHOZU na muda sio mrefu ataingia ndani baada ya kwa ajili ya kuhakikisha kabisa wanaendelea kupati. WHOZU, by the way, hongera sana mwanangu.
Thank you, thank you. I'm here with my brothers, my team.
Unafanya vizuri sana. Yeah, inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa unyama mwenyewe.
Uko fresh eh? Bana WHOZU moja kati ya wasanii ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi. Tukianzia kwenye Ding Dong, by the way, tumeona Ding Dong na imeenda sana viral mwanangu. Hongera sana.
Thank you.
Mawe juu ya mawe.
Kama kawaida.
Eh?
Kama kawaida, niuze maswali Roger.
Tutegemee mawe juu ya mawe.
Kwa sasa hivi nipo kwenye kumalizana na albamu yangu, so sidhani kama nitaachia wimbo siku za karibuni.
Okay.
Inabidi nimalize album then ndo niachie nyimbo. Kwa hiyo niko busy sana kwenye kumaliza album.
Sawa.
Acha watu waendelee kuenjoy na Ding Dong. Bwana, mambo vipi? Mko poa?
Okay, sawa. Umekuja kwenye birthday party ya mshikaji wako Gigy Money. Najua mmekuwa washikaji wa muda mrefu na mmoja kati ya watu ambao wanasema Gigy Money ni msanii ambaye pia ni mgumu sana kuishi naye. Kwako imekuwa rahisi kiasi gani?
Jose anasikiza kwa makini. Gigi ni kweli inabidi umjue. Usipomjua kiukweli ni unaweza ukawa una panic wewe zaidi ya yeye. Kwa sababu cha kwanza hapendi stress, hapendi kukoromewa, hapendi kuelekezwa. Yaani anaona kila anachokifanya kiko sahihi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaendaga naye kwa jinsi tunavyomjua sisi. Sisi tunagombana kabisa, yani tunagombana. Lakini najua kesho kutwa akiamka tunapigana simu fresh tu na mambo yanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo nishamzoea na yeye ashanizoea. Ndio maana tumeweza kufanya nyimbo pamoja, tunafanya nyimbo pamoja. Namjua.
Nataka kusikia ile moment ya studio session ilikuwaje? Kama wakati mnarekodi nyimbo ambayo pia na premiere leo.
Ipi? Alikuwa hataki kurekodi verse ya pili.
Kwa sababu gani?
Kachoka.
Kachoka.
Alikuwa amechoka. Mibani, niache. Nikamwambia utabidi urekodi.
Mzazi mwenzake Mo J ni moja ya issue ambayo Gigi imemuumiza ama ni kama ukiwa
Kwani hamna maswali mengine tofauti na mambo ya wazazi, mambo ya nini? Bwana, mimi nimekuja kuenjoy. Kwa nini mnafanya hivi? Why?
Tunaona kwenye mitandao ya kijamii vitu vinaenda viral, ndio maana sisi tunauliza.
Basi tafuteni kingine tunachotakiwa kiende viral tofauti na mambo ya wazazi na kulea. Mnakosea.
Ukiwa kama baba una neno gani labda la kumwambia mzazi?
Mwanangu asije akakua akaanza kuona vitu vya kipumbavu, sipendi.
Eh bana, Whozu kutoka Too Much Money anaingia hapa Tips kwa ajili ya kumsupport mshikaji wake Gigy Money.
Amekaa wapi Gigi?
Gigi amekaa hapo mbele. Anasemaje director? Tumpeleke kwa Gigi. Gigi amekaa, I think amekaa chini kule, sio mbaya. Kuna mastaa wengi sana humo ndani, by the way, yuko Hamisa Mobetto.
Okay.
Shemeji yetu wa zamani.
Umesema wewe. Umesema wewe.
Ndio watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii.
Emshikie.
Makameramani mnashuti mpaka anavyojitengeneza, sio mbaya, lakini inaweza ikawa ni content. Content ni nyingi. Content ni nyingi. Unaona bwana? Whozu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.